Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mada ambayo tunakuja nayo leo ni mada ambayo kichwa chake cha habari kinasema HAYA_YAONEKANA_MADOGO ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa. HAYA_YAONEKANA_MADOGO ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa. Je, ni mambo gani hayo yanaonekana madogo? Katika jamii yetu kuna mambo mengi ambayo watu wanayafanya na sasa hivi yameonekana kwamba ni vitu vya kawaida, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu haya mambo ni makubwa sana, japokuwa tunayachukulia madogo. Mfano mzuri, mimi binafsi kuna msikiti ambao nilikuwa nimeenda kuswali, ilikuwa swala ya dhuhuri. Katika kupanga kunyosha safu, kuna mzee fulani na mstiri. Huyu mzee alikuwa katika kule kunyosha safu, miguu vidole vile viende sawa sawa, viambatane. Kuna jamaa ambaye alikuwa pembeni yake, mimi nipo kulia, huyo jamaa mwingine yuko kushoto, kisha ule mzee anafuata. Sasa yule alivyomsogezea ule mguu, akawa anatoa ule mguu wake ule mzee, mara ya kwanza. Mara ya pili yule akasogeza tena mguu, akatoa mguu wake. Mara ya tatu aliposogeza yule mzee akahama, ilhali swafu ya kwanza haikujaa. Akaenda swafu ya pili nyuma, akajiunga na mtu mwingine, ambapo huyo mtu mwingine aliyekaa naye na akakubali kuweka mguu, kuambatanisha mguu wake sawa na wa kwake. Kwa mtazamo ni watu ambao wanatoka katika sehemu, yani katika kabila moja, kwa maana ukiwaangalia unajua kabisa hawa wanalandana. Kwa hiyo nikaona kwamba huyu huenda amefanya vile kwa sababu ya ubaguzi labda wa rangi au wa kabila, maana wamepishana na rangi na kabila pia. Sasa hili jambo linaonekana dogo, lakini ni kubwa. Kwa sababu gani? Unapombagua mtu kwa sababu ya rangi au kabila, hakuna aliyekuja hapa duniani ambaye alipata nafasi Mwenyezi Mungu akamuuliza kwamba wewe mja wangu nikuumbeje, nikuweke rangi nyeupe au nikuweke rangi gani? Hakuna aliyepata fursa hii. Kila mtu amejikuta amezaliwa na mzazi fulani katika taifa fulani katika kabila fulani. Kwa hiyo kitendo cha kumbagua mtu hata kwenye mazingira ya kiibada, hata ibada ya mtu huyu ina wasiwasi kwamba ya kutokupokelewa, kwa sababu tayari unabagua, unadharau watu wengine. Na mtu mwenye kudharau watu, mtu huyu haingii peponi. Kwa nini? Mtume anasema kuna kitu kinaitwa kibri. Al-kibri huwa batlul haq wa ghamtu nnas. Kiburi ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Na kisha akasema la yadkhulu nnasa aljanna man kana fi qalbihi dharratin min kibri, hatoingia peponi yule ambaye katika moyo wake kuna hata chembe ya kiburi. Kwa hiyo wale wote wenye kudharau watu wengine kwa namna yoyote, hawa wajue kwamba ibada zao zina mashaka ndani yake, kwa sababu Mtume alishasema watu wenye kiburi hata kwa uchembe mdogo peponi hawataingia. Kudharau watu ni kitu kibaya. Jambo la kwanza linaonekana kwamba ni la kawaida. Jambo la pili, kuna watu ambao mpaka vyama watu wanaweza wakaunda kwamba wao kazi yao ni kutofanya watu wengine wasiendelee. Sisi vijana kama vijana tunapokutana katika sehemu mbalimbali, aidha ni za masomo au katika mikutano tu ya kawaida, kuna watu wenzetu wanatulalamikia kwamba mimi labda maisha yetu yako hivi, mtu anahusudiwa darasani, haelewi, yani yeye maisha yake yamevurugika, mama yake anaumwa, watu wengine mpaka watoto wao wanauawa eti kisa mtu asiendelee. Inamuuma mtu kwamba kwa nini fulani kaenda kusoma, kwa nini fulani kanunua gari. Kiufupi kwamba hasadi. Watu wanaona kwamba jambo la hasadi jambo la kawaida, lakini ni jambo ambalo ni kubwa vibaya sana, na mbele ya Mwenyezi Mungu haya yote watu watakwenda kuyajibu. Yanaonekana kwamba ni ya kawaida. Na Mtume anasemaje? Iyyakum wal hasad fa innal hasada yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhataba. Jamani, jiepusheni na hasadi, hakika hasadi inakula mema yenu kama vile moto unavyokula kuni. Na katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Imamu Ibn Hibban katika sahihi yake nambari 4606 ukurasa huo, anasema la yajtamiu fi jawfi abdin al-iman wal hasad, haviwezi kukusanyika vitu viwili katika moyo wa mja, imani na hasadi. Mtu anajifanya anaswali, anahusudu watu. Hii utakwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa umeona kwamba hili ni jambo la kawaida. Jambo lingine kwa kumalizia ni kwamba wazazi wengi, sina maana kwamba mimi labda najifanya najua, hapana, ila kwa kile nilichokiona kulingana na mazingira nilokuwa napita, Kwa vijana wenzetu, hasa sisi wa kiume, tunapokaa tuna mambo tunazungumza, ambapo saa nyingine mambo haya mzazi hawezi akayajua. Kuna katika hizi darasa tunazofanya, mtu analalamika. Siku tulikuwa tunazungumza mada kuhusu uzinifu, akawa anasema mimi nafatwa na baba mdogo wangu ananiambia, wewe mbona sikuelewi, yaani wanaume wako siuoni. Kwa maana gani? Hamuoni kukaa na watoto wa kike, hamuoni kufanya mambo ya ajabu. Lengo langu kusema hivi ni kwamba wazazi wengi hivi sasa wanaangalia sana watoto wa kike. Mtoto wa kiume aende anapopataka, arudi anapopataka. Yeye anasema mtoto wa kiume huyu hapati ujauzito, kwa hiyo siwezi kutia aibu, ila mtoto wa kike ndo namwangalia. Sawa, mtoto wa kiume hapati ujauzito, ila anazini. Ingelikuwa hao mabinti anaozinia mtoto wako wa kiume angekuwa anaziniwa binti yako wewe, ungekubali? Moja kwa moja usingekubali. Kwa hiyo watu wakaona kwamba watoto wa kiume hawaangaliwi. Kwa asilimia kubwa sana watoto wa kiume hatuangaliwi. Zinaa zimekithiri, wazazi hawaongei chochote. Tena mtu akiongea hivi anaonekana kwamba huyu mtu ni wa kizamani, mtoto wa kiume anafuatiliwaje? Hapana, kuna mambo mengine Mwenyezi Mungu atakuja kuuliza, yote haya tunaona ya kawaida. Na we mzazi, huyu mtoto unayemlea hivi, huyu ndiye atakayekuja kukutaja mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba wewe hukumnyoosha katika njia iliyokuwa ya sawa sawa. Yule yule uliyemlea kwa mazingira ya ajabu ndiye huyo huyo atakayekupeleka motoni. Kwa hiyo ndugu zangu, katika mambo haya machache, kiukweli mambo haya jamii imeona kwamba ni mambo ya kawaida sana, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu haya mambo yana uzito mkubwa, na tukae tukijua tuna dhima na maswali ya kutosha kwenda kujibu kuhusu mambo haya tunayoyaona ya kawaida. Watu wanateseka, wanapata maisha ya tabu kwa sababu ya watu wengine. Hii sio fahari, ila haya Mwenyezi Mungu anayadhibiti na tutaulizwa. Kwa hiyo tujikinge na haya na turudi kwa Mwenyezi Mungu, ukweli wa kurudi, na tupende, tuamini kwamba kile kilichopatikana kwa mtu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe, yeye hahusiki. Mwenyezi Mungu humpa anayemtaka bila hesabu. Usimjaji mtu wala nini, fanya ya kwako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.